Majina anaitwa Mhandisi Phares Ngeleja, ni mhandisi wa TARURA makao makuu. TARURA tangia kuanzishwa kwake tumekuwa na programu ya ujenzi wa madaraja ya mawe pamoja na barabara za mawe. Katika ujenzi huu TARURA tumeweza kujenga takriban madaraja 182 katika mikoa mbalimbali. Teknolojia hii ni teknolojia ya zamani ambayo ilianza kwenye karne takriban ya 18 19 na baadaye ikawa imesahaulika kidogo. Na kwa Tanzania teknolojia hii ilianzia katika ujenzi wa reli ya kati. Reli ya kati kuanzia Dar es Salaam hadi Kigoma mpaka Mwanza. Madaraja mengi katika barabara hizi, katika reli hii yamejengwa kwa teknolojia ya madaraja ya mawe. Kufuatia maagizo ya serikali ambayo yamekuwa yakitolewa mara kwa mara hususan na Waziri Mkuu, yatuwezesha iwe chachu, iwe ndio ngao yetu ya kuendelea ujenzi wa madaraja haya. Maagizo ambayo yalitolewa katika mkoa wa Singida, ambapo Waziri Mkuu alishauri taasisi mbalimbali ikiwemo TANROADS pamoja na TARURA itumie teknolojia mbadala kwa kutumia vifaa vinavyopatikana katika maeneo husika, kwa maana locally available material, kwa maeneo ambayo yapo yanapatikana mawe au matofali ambayo yanafaa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu yetu. Sisi kama TARURA tuliitikia wito huu na tukaamua sasa kujenga kwa kutumia mawe kwa baadhi ya barabara zetu na baadhi ya madaraja yetu. Kwa upande wa barabara tunayo mikoa mitatu ambayo tunatekeleza miradi hii. Mkoa wa Mwanza una takriban kilomita 20, mkoa wa Kigoma una takriban kilomita 3.8, lakini pia tuna mkoa wa Rukwa una takriban mita 350. Na tunaendelea. Mipango ambayo tunayo kama TARURA ni kuendelea kujenga kwa kutumia vifaa vyote ambavyo vinatumia katika maeneo husika. Na katika mwaka huu wa fedha, mwaka 2023/24, TARURA tunategemea kujenga juu ya madaraja 180 katika mikoa yote Tanzania bara. Nasema mikoa yote kwa maana hata mkoa wetu wa Dar es Salaam ambao kama mnavyofahamu kwamba mawe yapo mbali, tutajenga daraja mfano katika mto Mzinga katika eneo la Mwanagati. Daraja hili awali tulifanya usanifu kwamba lingeweza kutumia takriban bilioni 1.7, lakini sasa tutaenda kutumia milioni 800 kwa kutumia mawe kutoka Lugoba takriban kilomita 120. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani tuna save hela, ambapo kama tungezidi kusubiri labda ya fedha ya serikali, inawezekana utekelezaji wake ikachukua muda mrefu. Na kwa upande wa barabara tunategemea kuendelea na ujenzi wa mabarabara katika mkoa wa Mwanza. Takriban kilomita 4 tumepanga kujenga katika mwaka huu wa fedha. Na mikoa mingine bado tunafanya analysis na upembuzi kuona uwezekano kama tunaweza tukaendelea kujenzi wa barabara za mawe, hasa madaraja ya mawe. Katika sherehe hii ya wahandisi kwa siku ya leo, sisi kama TARURA tumefarijika sana kwa serikali na wadau mbalimbali kuona mchango wetu ambao tumekuwa tukifanya katika jamii. Kwa mfano leo tumeweza kupata cheti cha best exhibitor, mtu mzuri aliyefanya vizuri zaidi kwenye maonyesho. Na maonyesho yote yalilenga katika teknolojia mbadala katika ujenzi wa miundombinu ya barabara pamoja na madaraja. Pamoja na hivyo pia tulitoa fedha kwa ajili ya kusponsor, kuwa wadhamini katika shughuli hii. Nayo serikali imeona mchango wetu mkubwa mbele na tumeonekana kwamba tumefanya vizuri zaidi kwenye nyanja zote hizi mbili. Kwa hiyo wito wangu sasa kupitia kongamano la leo, na imani washiriki wengi waliopita katika banda la TARURA wamejifunza kwamba kila kitu kinawezekana, tukiamua tunaweza. Na tutakapoamua kama tulivyojipambanua sisi, tumeamua kujenga madaraja ya mawe na mwaka huu tutajenga madaraja 180. Mimi nawasihi taasisi zingine ambazo zina aina hii ya ujenzi wa madaraja, kwa mfano taasisi ya TANROADS, TANAPA, TRC na wengine. Nafikiri ni muda mwafaka ili tuweze kufungua nchi hii iweze kufunguka maeneo mengi kwa kipindi kifupi. Kuna haja sasa kutumia teknolojia hii ambayo ina save sana kwa kiasi kikubwa, tuweze kuwafungulia wananchi maeneo yao, tuwawezeshe wale walio na shida mashambani, walio na shida mambo mbalimbali kutoka kwenye maeneo yao mashamba, waweze kupeleka mazao yao kirahisi kwenye masoko na kwenye maghala. Na pia tutarahisisha mambo ya huduma za jamii. Huduma za jamii tunazoongelea, tutarahisisha wananchi kwenda hospitalini kwa kupitia haya madaraja, tutarahisisha jamii kwenda mashuleni kwa kupitia haya madaraja. Lakini pia katika huduma za jamii kuna maeneo mengine, kuna vivuko kama tunavyovijenga vinawarahisishia kwenda kwenye masoko, lakini kunawarahisishia kwenda sehemu ambayo kwenye makanisa na misikiti mbalimbali. Hivyo nawasihi tusiogope. Wengi wamekuwa wanaogopa kwamba teknolojia hii inawezekana ipitwe na wakati, lakini kwa hali ya nchi yetu teknolojia hii inatufaa, itatuwezesha kufungua nchi yetu katika kipindi kifupi. Asante sana.